Yes, ibani inakuaje? Wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wajanja wa Korea wananitaga John Oni, wanangu wa China wananitaga Zen Shen kutoka Zen Family. Hapa ni No Stress TV. Fanya kusubscribe, kushare, kulike na comment, ishi kijanja na sisi. Ifahamu Bede Mauzo Dragon timu namba 1 kambini Nyarugusu kuwa na mashabiki wenye vibe ambao hawakatagi tamaa. Wanakuambia kurudi nyuma mwiko, ni kusonga mbele tu. E bana, niko na mashabiki sugu kama unavyoona, watu ambao wanawakilisha Bede Mauzo kati ya timu ambazo zimetoka daraja la tatu kupanda hadi daraja la kwanza, alafu kuwa na vibe na management kali sana ni Bede Mauzo. E bana, niko na mashabiki watatu hapa ambao tumewachagua, tuko nao kwenye exclusive interview siku ya leo kwenye No Stress TV. Watakwenda kuchambua na kuongea mengi sana kutokana na mchezo wa leo ambao wanapambana na ara ya kwanza. E bana, dada, mambo vipi?
Safi.
Ase, unyama sana.
Kabisa.
Nakuona mwana Bede Mauzo.
Kawaida yetu Bede.
Ase, wanakutaka nani vile?
Zuena kifupi Zuu.
Zuena.
Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho kilikushawishi sana kuipenda Bede Mauzo?
Tunajielewa, tuna brandi yetu na tuna sifa zetu pia.
Alafu mna pesa juu.
Yeah. Pesa tunazo na tunazichezea.
Alafu ase, na mnasifiwa pia kuwa timu ya kwanza kambini kumiliki nyashi nzuri alafu pesa nyingi sana.
Pia kila kitu tupo vizuri Bede. Kwanza wanawake, vijana, kila kitu tupo fresh kabisa.
Sio?
Yeah, unyama mwingi.
Ase, pia katikati hapa niko na mwanangu wa faida sana, unamfahamu anaitwaga nani? Anaitwaga Sterling Makoti Toliso, ndio jina ambalo mimi namfahamu. Labda na jina lingine ambalo utajitambulisha kwako siku ya leo. Kaka, mambo vipi?
Safi mzee.
Ase, unyama mwingi sana.
Kwema kabisa.
Labda mashabiki wanakufahamu kwa jina lingine gani tofauti na Toliso?
Mashabiki wananijua hivyo hivyo, Toliso ndo naitwa best comedian fresh.
Au sio? Labda timu ya Bede Mauzo ilianzishwa toka mwaka gani?
Mauzo imeanza 1998.
Yeah.
Ndio.
Hadi sasa ndo nadhani ndo ligi ya kwanza ya Mauzo kuingia kwenye daraja la kwanza.
Ndio, ndo ligi ya kwanza Mauzo kuingia, ndo awamu ya kwanza pia Mauzo kufika kwenye hii hatua ambayo tunaichezea leo, hatua ya 16.
Yeah. Alafu tukiangalia timu ambazo zinatoka daraja la pili, daraja la tatu kuingia daraja la kwanza, Mauzo ni timu namba 1 ambayo imekuja kwa kishindo. Labda mmejipangaje hadi mje kwa vibe kama na hii?
Vibe kwa Mauzo ni kawaida.
Yeah.
Kuanza daraja la pili tulipokuwa tulikuwa na vibe, mpaka hivi daraja la kwanza vibe linazidi kuendelea.
Okay.
Vibe sio la hapa tu, hata ukifika kwenye kijiji vibe ipo.
Naamini.
Hatujawahi kupoa maana hatuchezeshi.
Yeah.
Ni kweli.
Na pia vile vile Bede Mauzo ni timu ambayo inasifika kuwa na vipaji mbalimbali, au sio? Tofauti na vipaji vya mpira. Labda ni vipaji vingine gani ambavyo unavifahamu vinatokea pale Bede Mauzo?
Bede kuna rika nyingi bro.
Yeah.
Bede ni kijiji ambacho kipo tofauti na vijiji vyote kambini.
Ndio.
Bede kwanza ukiwa kijana wa Bede kila mtu anajikubali, ndio maana Bede kila kitu kinawezekana kufanyika, hakuna ambacho kinashindikana.
Okay.
Bede tuna waimba mziki, Uba yuko pale, Feko Amadani yuko pale, Obio King of mziki huyo ndo hawezi akasemwa, maana anajulikana kambi nzima.
Yeah. Okay. Yeah. Au sio? Yeah.
Sawa, kwenye bolingo tupo pia, Trezo yuko pale, watu mbalimbali wapo pale bro, vipaji vinaenda.
Ndio.
Betting ilianzishwa Bede ipo pale, Ivo Baba Jux yuko pale.
Bede, yeah.
Ina maana kuna vitu vingi ambavyo nikianza kuvihadisia siwezi nikavimaliza.
Okay. Okay.
Ndio. Alafu ukija kwa piskali zipo
Labda ndo namba 1 sasa. Sijawahi kuona kijiji chenye mapiskali kama Bede.
na hawawezi kutokea, hawezi wakatokea.
Au sio? Labda kwa wale ambao wanasemaga kwamba Bede ni kijiji ambacho wanamiliki magangster, ungewaambia kitu gani siku ya leo?
Bede kumiliki magesta gangsta,
Gangster, yaani vijana wale mabarabara ambao hawaeleweki, vijana wa town sana, watoto wa sijui tuseme mapanya road wale.
hapana, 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 hamna Bede, hamna kitu kama hicho.
Yeah.
Bede hamna kitu kama hicho. Kile ni kijiji ambacho kina sifa nyingine tofauti. Sisi tunajiita hala Mauzo.
Hala.
Hala ni Mungu, Mauzo ndo sisi.
Yeah.
Ina maana sisi ni watoto wa Mungu.
Kwa unataka kumaanisha kwamba kijiji cha Bede 180% ni mashabiki wa Madrid?
Asilimia sisi sio mashabiki nani, Bede wengi sio mashabiki wa Real Madrid, hapana.
Wa Real Madrid. Yeah.
Lakini Bede wana umoja wa hala Mauzo tu.
Hala Mauzo.
Tu. Kuna mashabiki wa timu mbalimbali, Arsenal, Barcelona, Newcastle kupeleka huko.
I think yeah.
Hivi unaamini na Bede inapoelekea, Bede Mauzo Dragon inapoelekea hapo mbeleni hakutokuja kuwa na upinzani wa kugawa timu ya Hala Mauzo mara mbili kama ilivyo utaratibu na tamaa ya pesa inavyotokea kwenye timu nyingine na vijiji vingine?
Hilo haliwezekani kwa sababu mpaka kuja kufikia huo mtengano
Yeah.
timu nyingi zina vijiji viwili viwili.
Okay.
Labda sisi Bede tungekuwa A B A A B D.
Yeah. Lakini ni Bede.
Sawa, lakini sisi ni B D tu, ina maana tunajitegemea sisi kwa sisi.
Okay.
Viongozi wote wako pale pale na hatujawahi kumshakia kiongozi yoyote. Ina maana tunawaamini na hatuwezi kufanya kitu kama hicho.
Afu inasemekana ya kwamba mchezaji wa Feba ambao mmemchukua Kwizera, mmechukua kwa gharama nyingi sana afu bei kali sana. Labda mlichukua kwa bei gani hiyo?
Kwizera pale ni nyumbani bro. Ameamua tu kuichezea timu ya nyumbani. Sio Kwizera tu, Mandela yuko pale namba 5.
Yeah.
Naye alikuwa Feba, alikuja nyumbani pale, hapa ni nyumbani.
Ameamua kufanya fair tu. Yeah. Au sio? Okay.
Wapo wachezaji ambao tumechukua kwa gharama kubwa.
Yeah.
Kama Espoir ametoka O3, tumemtoa O3, amekuja kuichezea Bede kwa vibe ambayo ameiona Bede mpaka sasa hivi anatamani awe mwana Bede, atafutiwe plot akaishi.
Na kurudi nyumbani. Okay.
Maana tumemtoa kwa hela nyingi sana.
Afu mwanangu, watu wamejipata, watu wako sawa. E bane, ngoja niame kidogo niende kwa dadangu hapa. E bane, dada, mambo vipi?
Safi.
Hebu chukua tano hii. Da, Bede mnaweza hakika. Hivi wanakutaka nani?
Esther.
Esther. Unaishi wapi?
Bede.
Ndio nyumbani pale kabisa.
Ndio.
Labda jumla gharama ambayo umetupia hapo ni imekosti kama shilingi ngapi?
Kwa kweli wala hata sikupiga hesabu, nimevaa zangu tu.
Ya haraka haraka uwahi mpirani au sio?
Yeah.
Labda kwa wachezaji ambao wana perform siku ya leo, kuna mtu wako?
Hamna.
Hamna.
Kijiji kyangu tu ndo naamua kushabikia.
Kijiji chako wote kama kaka vile.
Eh.
Lakini naamini boyfriend wako atakuwa yuko hapa.
Hapa hamna, sidhani kama yu.
Yeah. Au pangilia na kufikiria kuolewa Bede.
Kuolewa Bede.
Yeah.
Naweza nikaolewa.
Kijiji cha wajanja.
Yeah.
Okay, labda ungeambia kitu gani mashabiki wa Bede Mauzo Dragon ambao wapo nje ya nchi, Marekani, Australia, Canada, Sweden na Afrika nzima, ungeambia kitu gani siku ya leo?
Naweza nikamwambia tu watu support.
Okay.
Maana sisi ni wapambanaji na bado tunapambana na timu yetu. Kwa hiyo tunaomba support yao tu na kushirikiana pia katika timu yetu. Basi.
E bale, muda wote ulikuwa nami mtangazaji wako naitwaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wajanja wa Korea wananiitaga John Uni, wanangu wa China wananiitaga Zenshen kutoka Zen Family. Pia niko na mtu wangu wa samani sana wananiitaga Director Bilva akishirikiana na Park. Pia niko na Mason OG, mtu mbadi sana. Big up na shout out zake zimwendee na zimfikie popote alipo, na salamu za dhati zimfikie mwanangu nani Toliso. Tukutane next time. Ciao.
No Stress TV.